Huyu kijana ni nani? Na mbona ana uwezo wa kuniona? Itabidi nimfuatilie kwa kina sana.
Sasa fanya hivi, kwa vile mimi hapa sasa hivi kuna mahali nataka nielekee, nikirudi nitakuja huko.
Umeanza na Uswahili kaka.
Sasa hapo ndio shida yako, sio kwamba nimeanza Uswahili, nielewe basi. Kuna jambo naenda kulifuatilia huko, nikirudi nakuja kazini.
John, acha Uswahili. Umechelewa kuamka na bado tena tuchelewe kwenda kazini. Mambo gani haya kaka?
Kuhusu swala la kuamka na kwenda kazini, hayo ni mambo mawili tofauti. Eh bwana, kuamka naamka mimi kwa muda wangu ninaotaka. Kwenda kazini naenda, hiyo ni wajibu wangu. Kwa hiyo acha kwanza, kwa vile hata ile jambo ninalofuatilia huku ni la muhimu pia. Kwa hiyo niache kwanza niende, nikirudi ninakuja huko, naomba dakika 15 tu. 15 hazizidi wala hazipungui. 15.
Basi sawa, nenda, uwahi kurudi kaka.
Dakika 15. Sawa.
Wewe ni nani na unafanya nini hapa?
Na wewe ni nani na unataka nini hapa?
Unatoa wapi jeuri ya kuniuliza?
Kwani wewe ni nani?
Na kuoji unanioji. Fine.
Shem, mbona hivyo mbio mbio, kulikoni?
Shem, natoka nyumbani kwako sasa hivi.
Kuna nini?
Yaani Shem, sijui hata nikuelezeje. Yaani nyumbani kwako kuna mauzauza Shem.
Mauzauza? Eh? Eh?
Natoka nyumbani kwako sasa hivi. Nakutana na mauzauza kibao tena, yani ya kutisha.
Yaani mauzauza kivipi? Kwa sababu mimi nimetoka huko muda si mrefu. Nimetoka huko sasa hivi tu. Sasa nashangaa wewe unavyoniambia mauzauza, sielewi.
Yaani shemu, ipo hivi.
Eh?
Ndio shemu.
Sasa hivi?
Ndio.
Na bado yanaendelea?
Yaani shemu, sasa hivi nimetoka kuko sasa hivi, wewe wahi ukaone.
Una hakika?
Wahi kaone sasa hivi, ila kuwa makini. Sawa?
We kaka, mtu ana nini huyu? We kaka.
Kama hataki sasa sema tu. Mtu amelala hadi saa 4. Bado tena nianze kubembeleza kuja kazini.
Kaka, samahani, kuna mtu kaanguka kule anahitaji msaada.
Unasema?
Njoo basi twende tukamsaidie. Nilikuwa naomba tuwahi.
Huyu binadamu ni nani? Na mbona yeye ananiona? Itabidi nifanye uchunguzi. Ni kwa nini yeye anione na wengine wasinione? Itabidi nijue ana uwezo gani.
Sasa huyu naweza nikambeba vipi huyu sasa?
Tunaweka tu hapa begani.
Halo? Wewe. Wewe. Anko. Wewe. Kwani amekuwaje?
Mimi sijui, nilikuwa natoka huku hivi nikamwona hapa hivi anaanguka. Kwa sijui hata kimemkuta nini.
Au ni mlevi? Anuki hata pombe. Halo. Wewe. Wewe.
Au ana majini.
Huyu hapa. Amka, amka. Jitahidi. Amka. Njoo tumsaidie sasa. Vipi hapo? Umekutwa na nini kaka?
Brother, mimi sijui kabisa. Kwani nyinyi akina nani?
Yaani unaniona mimi hapa?
Ndio.
Huyu binti amekukuta ukiwa umeanguka hapa. Akaja kunifuata kule, nije nikusaidie wewe. Kwani umetokea wapi?
Yaani kikweli tusaidie brother. Mimi mniache tu brother. Nipo sawa.
Huyu atakuwa amepata ajali. Sasa hiki kichwa kimegongwa.
Sikia brother, mimi mniache tu. Niko sawa.
Lakini amegongwa, mbona hatuoni kama ameumia?
Brother, mimi niko sawa bwana.
Wewe. Kaondoka. Unaona anavyotembea huyu. Huyu atakuwa amegongwa na pikipiki au amegongwa na kitu kizito. Anayumba kabisa, yani hajui alikotoka, yani hajui anakoenda. Huyu atakuwa ameumizwa huyu.
Ila kweli. Ila kwa kweli uko salama. Basi sawa, mimi nakushukuru. Mimi ngoja niende.
Salama, salama gani huyo? Salama huyo anaongea kwa sababu ameshaumia. Yaani kichwani huko hakuna. Yaani huyu alikuwa anataka tumfuatilie, mradi tujue anaweza kaanguka hata huko anakoenda. Eh?
Ila sikasijitisha yeye mwenyewe yuko sawa.
Haya.
Kwa jina la Yesu. Niachie katika jina la Yesu. Achia kwa damu ya Yesu. Rika sata para. Tia. Moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Achia katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Achia katika Imeandikwa, hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, hautashindana na Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Kwa nini umeniasi na kuifuata damu ya Yesu Kristo?
Kwa sababu Yesu ni pendo.
Wewe wafaa kunisujudia mimi tu.
Ninao watoto wawili na ulihitaji mmoja. Ni afadhali nikamkimbilia Yesu, maana yeye ni pendo.
Adhabu yako ni kifo.
Haitawezekana kwa sababu kwa Yesu kuna uzima. Kama unaweza nichukue mimi. Ninakuamuru wewe pepo mchafu, ondoka mbele ya macho yangu, kwa maana imeandikwa, usimtegemee mwanadamu bali mtegemee Mungu. Neno la Mungu ni moto urao. Ninakutumia moto, hutavumilia, kwa maana imeandikwa, wanakuja kwa njia moja, wataondoka kwa njia saba. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakutawanya kwa njia saba, ninakutawanya kwa jina la Yesu, ninakutawanya kwa damu ya Yesu. Hautaweza kushindana na Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hautateta na watoto wangu, hautateta na maisha yangu, hautashindana na mimi. Raka satapo raka satapo riaka saka raka masaido kopasita riko satapaya na maska roka saka ya na maseo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, hautaweza kushindana na Bwana. Ninakutumia moto urao, ninakutumia moto urao, ninakutumia moto urao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakutawanya na vikundi vyako, ninakutawanya na vikosi vyako, ninakutumia moto, maana hutavumilia, hautaweza kucheza na Bwana. Maana imeandikwa, kila silaha itakayoelekezwa kwangu haitafanikiwa. Ninazifunga kila silaha zako, ninaziharibu kila silaha zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maana imeandikwa ya kwamba Bwana ni nuru ya miguu yangu, ninakutawanya, ninakuharibu, maana ninaenda kuangaza kuanzia sasa. Ninalikimbia giza lenu, ninaenda katika nuru, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rika sata papa papa, riaka papa papa papa, riko sata kaka kaka, riaka mama mama, ropa kata tata tata, rika sata tata tata, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninawatawanya, ninawatawanya, ninawatawanya. Oh Gabrieli, ninakuita uje wewe malaika vita, pambana nao wote. Tunawakata vichwa, tunawakata miguu waliojipanga usiku wa manane ili kushindana na neno la Bwana. Hawataweza, hawataweza, hawataweza katika jina la Yesu.